Mtakatifu,
Bikira Maria Mtakatifu, Baba Simeo,
Baba Simeo, Vika,
kasisi mkuu,
jodolo mantie, deacons, mothers, wa Kristo, nyingwa.
makasisi waliopo, mashemanzi, mothers wa Kristo. Inguo ngiwe kichu mtakatifu. Amen.
Ero uru kamano nyithi Nyasaye.
Shukrani sana wana wa Mungu.
O, wasetieko lemo kendo nyasi mar Bikira Maria Mtakatifu.
Tumeshamaliza ibada na pia hata ile sherehe ya Bikira Maria Mtakatifu
Kendo kaka baraka miyowa kani,
na vile jinsi je baraka alikuwa ametuwekea.
ting'e mos nyaka e dier odi.
Uibebe pole pole mpaka nyumbani kwako.
Ka bini chako wik, idwa neno baraka.
Kama tena unaanza wiki unataka kuona baraka.
To fanjili ka iyalonwa,
Na hii injili tulikuwa tunaambiwa ya kwamba, naenda kuwakumbusheni kidogo.
adwa mana paro matin. Fanjili ber, kendo konyo, kendo chango, kendo ketho, kendo iko.
Hiyo injili ni nzuri, tena inasaidia, tena inaponya, tena inaharibu, tena inatengeneza.
Fanjili ma kawuono opuonjo hera.
Injili ya leo imefundisha upendo.
To kawuono amor sana sana jokwaya gi kaka uwer.
Na leo basi nimefurahi sana sana na nyinyi wanakwaya jinsi mmeweza kuimba.
Gimomiyo amor gi kaka uwer,
Kwa nini nimefurahi na hiyo wimbo wenu?
kawuono udwa wero wende Catholic.
Leo mmeenda katika ile njia ya Katoliki.
Uwero wend baba kendo awinjo ka aneno mana Simeo wang'a sama uwero wende.
Mmeimba nyimbo za baba, tena ni kama nimeona Baba Simeo na macho yangu.
Nyingwa.
Nyimbo ndio Yesu Mtakatifu.
Sama misa mtakatifu iwero, were uru wende machon.
Wakati wa ibada mtakatifu, imbeni zile nyimbo za zamani, ndizo zenye baba alikuwa anataka.
Emane baba ne dwaro. Nyingwa.
Nyimbo ndio Yesu Mtakatifu.
To an akwayo jowa madongo e dini mar Legio kae.
Na mimi nilikuwa nawaombeni hawa ndugu zangu wakubwa katika dini ya Legion Maria,
Puonje uru young generation ni to baba en ng'ama nade.
fundisheni hii generation ndogo kama baba ni mtu aina gani.
Madha un emuwuotho gi baba, puonjie jogi ni to Simeo ne en ng'a.
Mother nyinyi ndio mmetembea na baba, fundisheni hawa Gen Z Simeo ni nani?
Nikech eiwa kae to gipenj kata ni to in e picha ni ng'ani ilamo nikech ang'o?
Kwa sababu kati kuna watoto wetu hapa ndani wenye kuuliza kwa nini unaomba hii picha.
Nyithindwa mang'eny iyanyo e skul
Watoto wetu wengi wanafundishwa wanatukana shuleni ya kwamba wanaomba binadamu.
ni gilamo dhano. Mae gimomiyo Yesu Kristo wacho niya,
Hii ndio ile sababu ya kwa nini Yesu Kristo anasema ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu,
weuru nyithindo mondo obi ira. Nikech nyithindo gin e ufalme wa Mungu.
kwa sababu hawa ndio ufalme wa mbingu.
Koro nyaka jomadongo be nitiere kae.
Basi hapo hata wale watu wakubwa pia wako hapo ndani.
Ma Ruodhwa Yesu Kristo, ma kik imed gi kiawa.
Huyu ni Rabi wetu Yesu Kristo. Yeye hata usiongeze na shuku.
En mano dhi e piny jo-Yahudi, oduogo wendo jorotenge kae.
Yeye ndiye alienda kule kwa Yahudi, tena amekuja tena kwa watu weusi.
Ni Yesu Kristo, kawacho mano kadhi haraka, kuom madikons jopuonj mag dini,
Ni huyu Yesu Kristo. Nikisema hii basi nikienda haraka. Washemanzi wetu wa walimu wa dini,
akwayo ni mondo ukony nyithiwa ma e tie mesa ma acolytes gi.
naombeni msaidie watoto wetu watumishi wenye wako katika altari.
Nikech kiyudo acolytes ni altar, acolytes ni adier.
Unapata kama shemanzi, kama mtumishi kwa altari.
To gisewuok ka, nadwa ni mondo asiemie wang'gi.
Na wameshatoka hapa, ilikuwa nataka
Kawacho ni Legion mzee gi makata madha mobet ka makata jodolo mobet ka gin ong'eyo.
inasemekana hata madha zenye hata makasisi wenye wameketi hapa bado anajulikana.
Ne nitie jadolo moro ne timo misa.
Kulikuwa na kasisi mmoja alikuwa anafanya ibada.
Kato sama iting'o ruodhwa malo, acolyte nonyiero.
Alafu wakati kwa ile host ya juu asika kupata shida.
Gikanyo nogore piny motho kudni ochako chame.
Kuanzia hapo alianguka chini na akakufa na babu alimla.
Nyithi Nyasaye udich.
Kwa hivyo wana wa Mungu,
Puonj mag baba ng'eny mowinjo wapuonji.
mafundisho ya baba ni mengi ambayo tunastahili tufundishe.
To kawuono waol.
Leo tumechoka, lakini kenye chini nayo ya kwamba huyu ndio Rabi, huyu ndio Yesu, mwana wa Nazareti.
To gima aweyougo ni mae Ruoth. Mae Yesu ja Nazareth. Kane ochiero jalcha e piny jomotho, piny ni kocha, piny uzunguni kocha, ka be oduogo chiero.
Alipofufua yule kule uzunguni, hapa na pia amekuja amefufua mtu.
Koro kare wadwaro ng'a?
Basi kwani tunataka nani tena?
Wabiro puonjo fajichi baba nitiere.
Tutafundisha fanjili ya baba iko hata hawa watoto, paka hawa watoto wetu wadogo, ili waweze kujua kwamba huyu ndio Yesu mwana wa Nazareti.
Nyaka nyithiwa matindo gi mondo ging'e ni ma Yesu ja Nazareth. Kendo ka ok kamano, iluonga Father George
Basi kama sio hivyo, anaitwa Father George,
Okinda ama kero tiluonga ni Omore. Father Omore.
anaitwa Kinda ama ukipenda zaidi kivyako utamuita Omore.
E awuok e dala mar Okunda.
Anatoka kule Ukunda.
Wan e joma nyocha nonwang'o duong' mar Jehova Nyasaye.
Sisi ndio wale wenye tuliweza kupata ile ukuu wa Mungu.
To mogik, mana kaka Martha wacho, ka ok inyal biro e mesani, kiawa.
Haya mwisho, kama jinsi Martha anasema, kama huwezi kuja kwa meza, sijui kuja presidium.
Bi e Presidium. Presidium Nitie Presidium gi Aksio.
Presidium Kuna Presidium na Aksio.
Kata jolejo maka mang'eny en osiko mana wadhi e Presidium to wadhi Aksio.
Hata wale wa Maria hapa wengi wanasema tu sisi tunaenda Presidium.
Presidium en ang'o to Aksio en ang'o?
Presidium ni nini na Aksio ni nini?
Aksio en chieng' Bikira Maria Mtakatifu.
Aksio ni siku ya Bikira Maria Mtakatifu.
Presidium en chieng' tich adek mar Joseph Mtakatifu.
Presidium ni siku ya Jumatano, siku mpaka tujue kutofautisha hivi vitu.
Koro nyaka wang'e pogo gigi. Ma en ni an adhi e Presidium, kaka kidogo an adhi e Aksio.
Ya kama mimi naenda Presidium, mimi naenda Aksio.
Wang'e pogo gigi.
Tujue kutofautisha.
Ka ok kamano to agone Nyasaye erokamano.
Kama sio hivyo basi mimi namrejesha Mwenyezi Mungu shukrani.